Karibu Tuzo Online.
Dakika 90 zimekamilika, Roja mmelowa.
Ah, bwana acha tu. Of course inauma na nani na inasikitisha. Unajua almost mpaka dakika hatuna kikombe chochote ambacho tunaweza tukajivunia katika msimu huu. Kwenye ligi hakuna nafasi tena tukiangalia kwenye NBC, yani maana Simba haiwezi kuwa bingwa. Leo kwenye FA ndio tulikuwa tunategemea mashabiki na wapenzi, imekuwa ndivyo sivyo. Da! Hatuelewi inakuwaje, lakini ndio soka liko hivyo. Kitu ambacho kinauma kikubwa zaidi kinatakiwa tu wajipange tu viongozi katika msimu unaokuja, wajipange vizuri, tupate timu nzuri, tusajili vizuri, tuweze kushindana. Yaani mambo haya yanaumiza na yanaumiza sana na yanauma sana.
Ni kama wamekata mshipa kile ambacho mlikuwa mnakitegemea, kikombe pekee ambacho mlikuwa mnaona dalili za kukibeba, nacho Azam amewakazia.
Ni kweli, ni kweli. Yaani tulibakisha kwenye FA tu, tulibakisha kwenye na matumaini ya Simba leo kwenye fainali. Lakini tuliona kupambana uwanjani, game ilikuwa sio ile mechi ya Kongo, lakini kikubwa zaidi tumeumia mashabiki, tumeumia wapenzi, na mimi ninavyoona hili ni fundisho kwa msimu huu na msimu ujao. Viongozi inabidi wakae chini watulie, wajue wapi ambapo Simba inahitaji kuongeza wachezaji wengine waongezwe. Kama kuna baadhi wengine watoke ili tupate timu ya ushindani. Lakini bila hivyo timu yetu ikiwa ndio hii itakuwa kila msimu tunapoteza. Lazima watu waelewe. Hawa wenye kamati ya usajili wakae chini, waache bla bla, waache ujanja ujanja, waache mipango mipango ambayo haieleweki. Kama tajiri anatoa pesa mo, basi zile hela ambazo wanazopewa kwenye usajili wazitendee haki. Watutetee watu ambao wana mantiki, watutetee watu ambao kweli Simba ni kubwa, waje kuja kupambania timu. Lakini kwa mfumo huu tutakuwa kila siku tunafeli. Sisi kama wapenzi wa Simba tunaumia, tunaumia tena sana. Sijui kama wenzetu viongozi hii swala walifurahia, lakini kama sisi wanachama tunavyoumia hivi kwa leo imetumia sana sisi wapenzi wa Simba.
Kwani Simba hamna watu, si mna Jean Baleke, jini linafunga kweli kweli. Leo kama alikuwa yupo hivi.
Yupo jini Baleke yupo sasa, anatakiwa pia apate watu wa kuongezea kama yeye. Anafunga lakini siku mbili tatu hizi hajafunga. Lakini lazima apate watu ambao yeye wa kumsaidia. Lakini bila hivyo tutafeli na tutafeli sana. Sisi timu yetu kikweli haiko sawa sawa kama vile inavyotakiwa. Timu yetu watu ndio wachezaji wanapambana uwanjani, lakini sio ile kama vile inavyotakiwa. Inabidi viongozi waelewe, kocha kama kocha Robertinho huyu yupo ajue wapi timu Simba inataka kuongezwa, wapi Simba ina mapungufu, wampe timu, wamkabidhi yeye asajili wachezaji, tuone Simba inakuja itakuwaje. Lakini kama hivi ni maumivu na kuumizana tu na kufezeshana mitaani na watu kama sisi watu watufahamu ni mambo ya aibu. Kwa hiyo mimi nasema ni watu lazima ni wabadilike, wabadilike tena sana, viongozi wabadilike, waache masiala, very serious, waache masiala. Hizi timu zinaumiza, hizi timu zinaleta mpaka pressure. Kama leo tumeona hapa hii game ya leo tumeumia vibaya mno. Kwa hiyo inabidi benchi la ufundi na viongozi wa change msimu unaokuja. Simba ibadilike, wasajili watu ambao wenye ushindani. Watu ambao hawana ushindani waachane nao. Sehemu ambayo tumefeli watoe, walete wengine.
Kwani Roja, hivi tukienda katika mpira leo Azam wamewazidi wapi?
Umetuzidi, tumeona umetuzidi. Kipindi cha kwanza walianza vizuri Azam FC. Umeona pale katikati pale umetuzidi sana. Hata ukiangalia nini mabadiliko yao kuingia kwa Dube umetuzidi. Yaani ni watu ambao sisi tumezidiwa leo kwa hali fulani. Kwa hiyo lazima tu change. Kwa staili hii tutakuwa kila siku tunazidiwa. Umetuzidi, maana ndio maana Simba imezidiwa, wakafunga goli, tukachomoa, wakafunga goli la pili. Ina maana lazima tu change. Bila kuchange hatuwezi kuperform sehemu yote.
Umemwona mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama.
Kafanya vitu vyake tumeviona, akapambana kadri uwezo wake, uwezo tumeuona. Leo kwanza leo mimi kwanza nimefurahi Chama akabadilika. Chama ni watu walikuwa wanamsema vibaya, sasa hivi ka change. Chama sasa hivi anashuka mpaka chini, anachukua mipira, anarudi juu. Watu walikuwa wanasema Chama akabi, Chama asaidii timu, ashuki kwenda kuchukua mipira. Sasa hivi Chama ka change. Tunaona uchezaji wake ni uchezaji ambao kila mtu alikuwa anautegemea. Nahisi mfumo wa Robertinho mpaka naye akachange. Huo ndo mchezaji atakuwa kwa vile Chama kafanya kazi kubwa, Chama ni bora, atabaki kwa na ubora wake. Sasa wakina Chama watakuwa wa wengi Simba Sports. Yaani akitoka mtu mfano aingie chuma. Kama unaona zetu katoka nani ule nani Bombo kaingia Dube, yani chuma juu ya chuma. Kwa hiyo Simba naye lazima pia atoke chuma juu ya chuma.
Kwani katoka Boko kaingia, katoka Baleke kaingia Boko.
Unajua kuna mwingine kuongea katika media sasa hivi, sababu sisi ni wanachama, ni wakubwa, kuna unaweza kuongea kana huyu anavunjia tu heshima. Kwa hiyo lazima kama kina John Bocco ni mchezaji ambaye kweli ana heshima yake na hadhi yake, lakini kuna kipindi inafika msimu, yani kitu vinakataa, lazima kina Bocco atoke waje wengine. Ya, tukitaka tuende mbele zaidi.
Na kwa Chama hapo nilikwambia umemwona Chama amekosa nafasi mbili za wazi ambazo pengine zingeipa matokeo mazuri Simba. Kipindi cha kwanza kati kinamalizikia, lakini pia kipindi cha pili akikosa nafasi nyingine ile ambayo alienda na Mzamiru Yassin leo. Mwamba Lusaka yule ambaye mara zote anapokuwa kwenye boksi huwa anatulia sana, lakini leo anakosa nafasi mbili za muhimu kweli kweli kwa mnyama.
Ni kweli amekosa nafasi muhimu ambazo mbili na kila mtu kaziona wazi. Unajua mpira kwa hivi, unaweza ukapata nafasi ambayo unategemea huyu mtu anaweza akafunga, kumbe asifunge. Hii ni jambo linatokea. Kweli Chama akiwa kwenye boksi ni mtu ambaye ana maamuzi mazuri na ana maamuzi ya utulivu. Ni mtu ambaye anafunga kwenye boksi. Lakini leo tumeona nafasi mbili za wazi kazikosa. Siwezi kumlaumu, ni soka lilivyo, lakini ni yake afunge au ni yake afanye vizuri, imekuja imekataa. Kwa hiyo siwezi kulaumu mtu yote, anaweza kaa kwenye chance akakosa vile vile. Kwa hiyo kwa Chama mimi naona ni jambo la kawaida kwenye football.
Watani wanasema mmekosa nusu fainali ya Kafu hadi nusu kaputi pia mmeikosa.
Lazima waongee na lazima watambe na lazima waseme. Ni wanawake ya kuzungumza hivyo. Kweli leo nusu finali tumechemka. Ukienda kwenye klabu bingwa robo finali tumechemka, lakini hivi vitu ambavyo mimi naamini kwa kuchemka kwa Simba katika msimu huu ni fundisho kubwa kwa viongozi, ni fundisho kubwa kwa usajili, ni fundisho kubwa kwa watu ambao wanaita wachezaji. Kikubwa utulivu upatikane mkubwa, kikubwa tuangalie msimu unakuja tutafanyaje. Hii timu baadhi ivunjwe, kuna baadhi watoke kwenye timu wanaonekana tayari, yani wanaonekana sasa, yani Simba kubwa kushinda wao. Inafika kuna muda tayari washachoka timu, yani kuna wengine watoke wengine waje. Mimi na imani uongozi na busara, uongozi naomba nimtusikie sisi wapenzi wa Simba tunaumia tena sana. Mfanye changes inakuja kubwa, mtetee watu ambao wa maana, mtetee watu ambao tunajua hawa ni wapiganaji, hawa wanaweza wakaipigania Simba ikafika mbali. Kikubwa tukitaka maendeleo tutoe pesa kubwa, tuchukue wachezaji ambao wenye mantiki. Lakini tukienda masuala ya bla bla ya ujanja ujanja, tutakuwa kila msimu tunafeli. Yanga msimu wa pili anachukua ligi anaondoka hivyo. Atakuja msimu, unaona juzi nani Mandala anaongea mpaka mama aondoke. Haya maelsi yanatuuma. Kwa hiyo lazima nyinyi muangalie viongozi, mtetee watu ambao wenye mantiki. Tunawaomba sana, bla bla tuache.
Kwani hivi Roja, wewe ukiambiwa pale umepewa mikoba, umepewa hela Simba, wachezaji watano ambao unahisi hawafai kucheza Simba
Wapo kuwataja kama vile navunjia heshima, lakini wapo, yani wapo, yani wataona hata wenyewe watasikitika, wataona kama vile ligi bado haijaisha.
Umesema hawafai kuwa Simba?
Yani wapo kutoka pale, sio watano, wapo pale, yani karibia saa saba kutoka pale wapo, wanajulikana na wapo, uwezo wao cha ushashuka. Na imani nani Robertinho kaliona hilo. Kaliona, wampe timu, wampe nafasi, ajue wapi waongezwe na nani atokini pale. Wapo wengi sana wa kuondoka Simba.
Shukrani sana.
Asante.